Karibuni tena Ganaz XG katika siku nyingine ambapo tunakuleteni matokeo kati ya Arsenal na Manchester United, mechi ya raundi ya tatu ya kombe la FA iliyofanyika kwenye uwanja wa Emirates. Matokeo ambayo kwa wengi miongoni mwa washabiki wa Arsenal ni ya kuvunja moyo sana, kwa wengine pengine ya kutia hasira, ya kukasirisha. Na tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una hisia kali sana. Kwa hiyo naamini kuna washabiki, baadhi ya washabiki wa Arsenal sasa hivi wanachemka ndani ya nyoyo zao, lakini ndio mchezo wa mpira wa miguu. Kwa upande wangu ningependelea kuendelea kuwa calm na kuizungumzia mechi hii kama ilivyotokea. Kwa mara nyingine tena tunapoteza mchezo ambao hatukutakiwa kupoteza. Labda niseme takwimu ziko hivi. Ball possession Arsenal 70%. Of course Manchester United itakuwa ni 30. Big chances Arsenal imepata 4. Manchester United 2. Manchester United wamepewa red card kwa zaidi ya dakika, kuanzia dakika 61 kama sikosei. Kwa hiyo dakika 30 za mwisho pamoja na 30 za extra time, dakika 60 Manchester United imecheza na wachezaji pungufu na Arsenal imeweza kupata bao moja tu. Yaani leo Manchester United wametufanyia sisi kile ambacho tuliwafanyia Manchester City mwanzoni wa ligi. Ukiondoa hilo, total shots Arsenal ina shuti 26 dhidi ya 7 za Manchester United. Kitu pekee ambacho Manchester United imetuzidi ni magoli kwenye penalty shootouts na idadi ya fouls 24 kwa 10. Lakini ukiangalia everything else, Arsenal should have won this game. Lakini ingelikuwa ni mara ya kwanza kwamba imetokea Arsenal imetawala mchezo, ina takwimu nzuri na imeshindwa kupata ushindi, ningelisema ni siku ya kifo cha nyani, miti ilikuwa inateleza. Lakini sasa hivi ndio imekuwa ni common narrative. Same sort of statistics utaziona zilijitokeza kwenye mechi ya Newcastle United kwamba Arsenal inazipin timu kwenye final third. Siku ya leo Arsenal ina 55 touches inside the box of Manchester United. Manchester United hawajafikisha hata 15 kwenye boksi la Arsenal. Vipi tunafungwa kwa penalty kwenye mechi hii? Mechi hii ilitakiwa imalizike ndani ya dakika 90. Haikuwa hivyo, na kama nilivyosema, si mara ya kwanza Arsenal kutawala mchezo, kuwapin wachezaji na kuicheza karibu asilimia kubwa ya mechi ndani ya final third ya opposition box, yet wanashindwa ku break down the defense. Kitu kikubwa ambacho leo nitamkosoa Mikel Arteta kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana ni kwamba Arsenal kwa sasa hivi iko mahiri sana katika suala la kuutawala mchezo na kuwapin wapinzani kwenye final third, lakini umefika wakati tuseme hivi, haina mbinu za kuwa breakdown au ku break down defense, ku create chances kwenye tight situation. Sasa hivi ni sawa na kusema kwamba kuwapin wapinzani kwenye final third kwetu sisi imekuwa ni jambo ambalo halina maana. Najua ni inahitaji ufundi wa hali ya juu. Let's not underestimate this. Kucheza na timu kubwa kama Manchester United au Newcastle, halafu ukawalazimisha warudi wacheze mpira ndani ya theluthi moja ya uwanja kwenye goli lao, sio jambo jepesi. Kunahitaji wachezaji wenye quality, kunahitaji uwezo wa hali ya juu, kunahitaji kujipanga vizuri, rest defense inatakiwa ikae sawa sawa na mambo mengi sana. Na Arsenal inaweza kufanya mambo makubwa haya ya kuweza kuipin timu nzuri kwenye final third, lakini hatuna mbinu za ku break down the defense. Lakini sio tu kwamba hatuna mbinu, tumecreate, as I said, 4 big chances including a penalty, lakini hatukufunga goli. And again, kwa mara ya pili, kwa mechi ya pili mfululizo, Arsenal is very wasteful. Odegaard amekosa penalty, Kai Havertz amekosa absolute sitter. Declan Rice kichwa kama mita 3 kutoka kwenye goli amekipiga kikiwa dhaifu, tena ni free header, amekipiga kikiwa dhaifu, sio mbali sana na goalkeeper Bayindir ambaye siku ya leo anastahiki sifa kubwa sana. He was man of the match, deservedly so. Alikuwa anastahiki kuwa man of the match kwani ameokoa penalty ya Martin Odegaard kwenye dakika 90 na amekuja kuokoa penalty ya Kai Havertz. Kai Havertz leo amepiga penalty yake ya 22. 20 kati ya 22 hizo amefunga.
Tangu aingie Arsenal, hii ndio penalty ya kwanza anapoteza. Hiyo ndio hali ya mchezo. Arsenal imetawala sana, pasi 656 dhidi ya pasi 291. Lakini at the end of the day ushindi unakuja kwa magoli. Ushindi hauji kwa idadi kubwa ya big chances. Ushindi hauji kwa kosa kosa nyingi. Sasa imefika wakati Arsenal inahitaji kutafuta mbinu za kutengeneza clear cut chances in the final third wanapoipin timu. Mpaka sasa hivi inaonekana hilo halipo. Sasa ni izungumzie another perspective ya mchezo. Manchester United wamekuja kama kawaida yao, very tactical game, wana defend on the flanks, hawakuweka wingi hata mmoja. Kawaida wanacheza kama tunavyojua 3-4-3, lakini kwenye flanks mara nyingine huwa wanawaweka mawingi kama Amad Diallo au yo mwingine yoyote mmojawapo, lakini hawakuweka flanks. Kwenye flanks wameweka madefender watupu, na tactic nyingine walikuwa wanacheza sana rafu. Mpaka kufikia dakika 61 wanapata red card. Manchester United ilishacheza rafu 17. Vile vile kulikuwa kuna sense of injustice kwa baadhi ya watu, sifahamu kwa nini, labda wamepoteza tu mwelekeo kwenye vichwa. Baadhi ya washabiki wa Manchester United walianza kuleta lawama kwamba refa anapendelea. Diogo Dalot tayari alikuwa na yellow card kwenye ile tackle, amedribble, amepiga mpira umeenda mbali, akataka kuwahi wakati mchezaji wa Arsenal yuko karibu. Alipoona hafiki akaamua kuruka. Ameruka, number one, studs showing, akawa ana slide, kwa hiyo alikuwa out of control. Namba mbili. Namba tatu, alikuwa very late. Martinelli asingeruka, it was a leg break tackle na haikuwa straight red, ilikuwa second yellow. Given all these circumstances, ile ilikuwa lazima iwe ni minimum yellow card. Kwa hiyo mimi sikuona sense of injustice. Referee amefanya makosa kadhaa kwenye mchezo wa leo ya kiuamuzi. Kwa mfano, Bruno Fernandes alipovuka kiatu, Gabriel alipokuwa anarudi somehow alipoteza balance dakika ya mwisho na kuruka so weirdly. Ile ilikuwa ni foul nje ya box, ilikuwa ni foul, haikutolewa. Hiyo moja. Lakini si kwamba ilikuwa ni one sided, kwa sababu tukumbuke Rasmus Højlund aliposwing elbow kwenye uso wa Saliba akampiga kisugudi kwenye meno, akapasuka mdomo, akatolewa nje, amerudi ana damu mdomoni, haikutolewa hata foul. Kwa hiyo referee amefanya makosa kadhaa, lakini he is not responsible for the way the game has gone, kwa sababu kama red card lilikuwa ni uamuzi sahihi, second yellow card. Kosa nyingine kubwa alilofanya, penalty ilikuwa very soft, penalty ambayo aliipiga Martin Odegaard na kuikosa ilikuwa very soft. Pale referee naamini he could have made a different decision, asingeilitoa penalty ile, na bahati mbaya third round ya FA Cup hakuna VAR. Kwa hiyo referee haku influence kwa sababu okay, alitoa penalty lakini haikufungwa, kwa hiyo haiku influence matokeo ya mchezo. Makosa yalikuwepo ya referee na marefari wa Premier League kukosea ni imeshakuwa kama sasa ni yani wimbo ambao muda mrefu sana tumekuwa tukiuimba tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio ilikuwa hali ya mchezo. Manchester United, kitu chingine, they defended very well, they deserve credit on that. Moja kati ya weakness ya Manchester United ilikuwa ni they can't defend set plays. Leo that was not the Manchester United we saw last time. Wamedefend corners na free kicks really well, really well, na walikuwa very competitive kwa sababu moja kati ya weakness yao ilikuwa mara nyingine wana provide, japokuwa zimetokea free header kama aliyopiga Declan Rice, aliyokosa Kai Havertz, they still have that weakness ambayo leo bahati nzuri Arsenal wameshindwa kucapitalize on those chances, lakini general au overall wamecheza vizuri, wamedefend vizuri, na hasa goalkeeper Bayindir ambaye alikuwa ni man of the match. He was fantastic today. Amefanya vizuri sana, sio tu ameokoa ile penalty niliyozungumza mbili, lakini ameclaim high balls kadhaa vile vile. Mechi ya leo Ruben Amorim ameielezea vizuri sana kwamba Arsenal did not deserve to lose, lakini Manchester United deserved to win, na hicho ndicho kilichotokea. Kwa hiyo we must move on, we are out of FA Cup. Sasa vipi msimu wetu? Kwa sababu namalizia kawaida yangu kwa kuelezea msimu wa Arsenal. Msimu wa Arsenal sasa hivi unaanza kukengeuka. Let's make it Plain and let's speak the truth. We are out of the FA Cup. Tumetolewa kwenye FA Cup. With this kind of performance, you can never be optimistic tutakwenda kupindua meza St. James's Park against Newcastle United. Inaanza kutia mashaka kwamba we are not going to have a great season. Lakini bado tuna nafasi ya kugeuza situation yetu. Kwa nini nasema hivyo? Mechi ya marudiano ya Carabao Cup dhidi ya Newcastle United iko mbali kidogo, kwa hiyo tuna time ya kujirekebisha. Hilo la kwanza. La pili, Arsenal needs to buy a player now. Leo tena Gabriel Jesus ametolewa kwa kusikia maumivu kwenye goti. Kwa hiyo we've lost another player through injuries. Riccardo Calafiori hakuwepo kwenye lineup, ameumia mazoezini kwa mara nyingine, anasumbuliwa na goti vile vile. We've lost another defender. Kwa hiyo sasa hivi tuna huge list ya wachezaji. Again, mara ya mwisho nilipozungumza nilisema kwamba ukicount individual injuries zilizo happen this season so far zilikuwa 28 with 2 extra injuries now. Hizi ni injury 30 ndani ya msimu mmoja. Yani kuna dalili zote kwamba Arsenal is going to have a very difficult season from now to the end of the season. Kuna mambo mengi sana hayaendi kama ambavyo tungependa yaende. Lakini kitu kimoja ambacho bado kimo kwenye mikono ya bodi ya Arsenal ni kutoa fedha na kutoa ili kuweza kupata two attackers. Two attackers. Ukiangalia kwenye transfer market, we are not very active. Manchester City wameshanunua mchezaji, center back, na bado wanamfukuzia Omar Marmoush, mchezaji ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye Bundesliga. Khvicha Kvaratskhelia alikuwa yuko available, ameshakubaliana personal terms na PSG, na wakati wowote tunaamini Paris Saint-Germain itamtangaza Khvicha Kvaratskhelia kuwa ni mchezaji wake. Arsenal wamelala, kwa nini hatufahamu. Lakini bodi ya Arsenal needs to back up, kumback up Arteta na kumpa fedha. Arsenal inahitaji creative midfielder au winger na very prolific striker. Now is the time kama tunahitaji kuwa na msimu tofauti na unavyoelekea sasa hivi. Kwa hiyo mpaka hapa tutatia nanga. Tafadhali sana subscribe kwenye Ganaz XG kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohammed. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia. Vile vile endeleeni kuvifuatilia vipindi vyetu vingine. Hivi karibuni tutatoa toleo la 25 kama sikosei la kipindi cha uhamisho na usajili with Ganaz XG. Itakuwa toleo la kwanza kwa Januari hii, lakini la 25 kwa msimu huu. Kwa hiyo tutaendeleza kipindi hicho hivi karibuni, na baada ya kipindi cha kwanza hicho cha toleo la 25 tutakuwa na mfululizo wa vipindi hivyo vya usajili na uhamisho mpaka mwisho, mpaka litakapofungwa dirisha la usajili. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunakushukuruni sana kwa kutufuatilia. Asanteni.